Yes, welcome again Electrical Training. So today twende tukaangalie industrial panel block diagram, namna gani panel za industrial panel zinavyokuwa zimejipanga. So industrial ni eneo la uzalishaji ambapo ni mteja mkubwa ambapo anapokea 11 kV au 33 kV voltage. So hii ni 11 kV anapokea mteja, ambapo itaingia kwenye step down transformer. Hii ndiyo transformer yetu ambapo ni itabadilisha 111 kV kwenda kwenye 415 volt, ambapo hii transformer ni 500 kVA. Ikitoka hapo itaingia kwenye LT panel ambapo ni low tension panel. Sasa hii ni panel ambapo itapokea voltage, itapokea power kutoka kwenye transformer, itaingiza hapo kwenye low LT panel, ambapo kwenye LT panel tutafunga power factor corrector. Hii ni 400 kVR, panel yetu ni 850 ampere. Ikitoka hapo itaingia kwenye ATC ya automatic transfer switch. Kwenye automatic transfer switch itapokea power kutoka kwenye LT panel na itapokea power kutoka kwenye generator. Hii ni generator 450 kVA. Baada ya hapo kutoka kwenye ATS itaingia kwenye main panel, ambapo kwenye main panel ndipo utaanza kufanya mgawanyo wa power kupeleka sehemu mbalimbali. So kwenye main panel utafunga sub panel tofauti tofauti. Sub panel ya kwanza hii ni 125 ampere, sub panel ya pili ni 200 ampere, sub panel ya tatu ni 100 ampere. So sub panel ya nne 100 ampere, sub panel ya tano ni 100 ampere, ambapo ni MCC motor control panel. Hii ni panel kwa ajili ya control motor, ni 200 ampere. So kwenye main panel ndio mgawanyo utakapofanyika. So hii ni simple block diagram ya industrial, ambapo industrial inakuwa na paneli tofauti tofauti. So hii ndio namna inavyokuwa imejipanga. So hakikisha una subscribe our channel ili uwe unapata elimu hii, na karibu tena katika kuimprove knowledge.